Wa NY TV, walioko mbele yetu ni viongozi wa serikali ambao nao wamefika katika hii ibada maalum kabisa ya kumshukuru Mungu. Ninaamini kabisa watakuwa na neno fupi la kuzungumza kuhusiana na tukio hili.
Mimi naitwa Ramadhani Musa Nganguli, mwenyekiti wa CCM kata ya Kiwele.
Nikukaribishe sana kwenye ibada ya leo ambayo imefanyika ikiwa ni mara ya kwanza kabisa wamefanyia ibada katika kanisa hili. Wewe kama mwenyekiti unazungumziaje tukio hili?
Kwanza napenda nishukuru sana hasa kuliona jengo kwa juhudi kubwa ya watu ambao wameifanya. Najua waumini wana lengo zuri na kwa maana wakae mahali salama, na mimi nawatakia kila laheri kwa kazi njema, na nawaombea sala njema kwa ajili ya kuombea wale wasio na dini na wale wenye dini.
Tunakushukuru sana mwenyekiti. Ujitambulishe kwa majina yako, karibu.
Sana. Kwa majina naitwa Atanas Mumba, ni mwenyekiti wa ni mzee wa kanisa la TAG hapa Kiwele.
Wewe ni mshirika wa hapa hapa?
Nilikuwa mshirika wa hapa ambaye sisi ndio ambaye toka wakati wa msingi, manake tumekuwepo hapa.
Okay, umeshiriki sana wakati wanaanza ujenzi.
Nimeshiriki sana ndio.
Okay, pengine una lipi la kuzungumza kwa wanaokutazama kupitia channel yetu?
Na kwa kweli jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kwa hii kazi ni neema tu ya Mungu, na kama sio Mungu hili jambo lingekuwa gumu sana, lakini kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu kwamba ameenda kufanya vitu vikubwa kwa maeneo mbalimbali.
Amina.
Amina.
Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Nasikia wewe ndio uliyepaua hili jengo.
Ndio.
Tukutambue kwa majina yako.
Jina langu naitwa Richard Juma Msigala.
Hebu tuambie ni magumu gani uliyokutana nayo wakati unapaua?
Magumu tuliyokutana nayo hapa ni kwamba jengo kwanza lilikuwa kubwa na wengi walifika wakatafakari kupaua ikawa ni ngumu, lakini sisi tulipofika tukapaua jengo kama unavyoliona.
Hongera sana.
Asante sana.
Hii kazi umeifanya kwa muda gani au ndo umeanzia hapa?
Hii kazi sio hapa tu, nimepaua majengo mengi. Kwa mfano kanisa la mchungaji wetu, mwangalizi wetu Swenya, ndiye niliyepaua, tuliyopaua pale sisi.
Okay.
Zizi la ng'ombe. Na sehemu nyingine kuko kwetu tumepaua makanisa mengi. Watu wanajenga, sisi tunaingia tunapaua, na hatutozi gharama yote, isipokuwa tunajitolea kujenga na Mungu ameendelea kutubariki kwa njia.
Daise, Mungu akubariki sana.
Kweli hatuna gharama tuliyoipanga na hatukupewa kitu chochote, tumepaua kwa kujitolea. Na tulikuwa tuna kijana wawili, mwenzangu ameondoka kijana wangu, lakini tumekaa hapa kushirikiana na wenyeji ndio tumepaua jengo hili.
Mungu akubariki sana baba.
Asante sana.
Unazungumzaje sasa leo? Macho yako yanatazama, umepaua, umemaliza, na leo imekuwa ni ibada kabisa ya kwanza kumshukuru Mungu kwa ujenzi wa kanisa hili, na wewe umeshiriki. Umejisikiaje wewe binafsi?
Kwa kweli mimi nimejisikia vizuri kwa kuona umati wa watu jinsi walivyokuja kushuhudia jengo hili, na sisi hatukutarajia. Maana habari ya kupaua jengo ilikuwa ni kazi ngumu, mpaka tunapokwenda juu kule watu walikuwa wanaogopa, lakini sisi tulining'inia tukaipaua. Na leo ilipofika hivi nimejisikia vizuri na watu wengi, na hii habari imesikika kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo na mimi nafikiri kwa sababu wameona, basi watatualika sehemu nyingine ili tuweze kuwasaidia wengine ambao wanashindwa kufanya kazi kama hii.
Amina.
Amina.
Watazamaji wetu wa NY TV, huyu ni mmoja wa wale ambao wameweza kupaua hili jengo kama jinsi ambavyo naliona, na kama ambavyo umeweza kumsikia ni kwamba wamepaua bila kulipwa chochote. Hivyo ndivyo wanavyofanya, wanavyojitolea kumtumikia Mungu, na Mungu anakuwa mwaminifu, anawatunza, anawapa afya njema, anawakinga kinyume na magonjwa na kila aina mashambulizi ya yule mwovu ibilisi.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo amefanya. Tulipokuwa tunaanza jambo hili kuplani kwamba tupandishe huku juu, tulitaka tuingie kimya kimya, lakini haya matokeo ambayo nimeyaona leo kwa kweli ninamrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima, kwa sababu kwa hali ya kibinadamu sikuwa nimetarajia kwamba kingetokea kitu cha jinsi hii, lakini kwa kweli ile imani ambayo iliniondoa pale baada ya kuwaza kwa habari ya tukio hili, nikajikuta nimeingia kualika jamaa na marafiki, nimejikuta kabisa kwamba imefika mahali, imetuwezesha kufika mahali ambapo tutakuwa tumesogea katika namna ya ujenzi huu. Nina hakika kabisa hiki ambacho kimepatikana kitakwenda kwenye yale makusudi yale ambayo tumeyalenga kwa ajili ya kumalizia jengo hili, na naamini kabisa kwamba kwa kweli wale ambao wameguswa kufanya jambo, kutoa mali zao, fedha zao, muda wao, Hakika Mungu wa mbinguni atakwenda kuwabariki, atawabariki na hata waacha kabisa. Taendelea kuwaombea neema ya Mungu katika biashara zenu ambazo mnazifanya, katika mashamba yenu ambayo mnayalima, kwamba Bwana awafanyie wepesi katika kila kitu ambacho mnakifanya, na hakika mkikafanikiwe katika namna ya viwango visivyokuwa vya kawaida, kwa sababu umeifanya kazi ya Mungu. Niwatakie kila laheri. Mungu abariki uzao wenu, Mungu abariki kila kitu ambacho mkifanyacho katika jina la Yesu. Ya, kwa kweli, kwa hiyo katika mazingira hayo niseme tu Mungu wa mbinguni jina lake liendelee kuinuliwa. Lakini pia niko na mke wangu hapa, mke wangu mzuri, naye amenitia moyo katika kazi hii. Tuendelea kufanya kazi hii, naye anaweza kawa na neno la kuzungumza. Karibu mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametujalia. Ni kweli tulipoanza kazi hii tuliona kama hatuwezi kufika mahali popote, lakini ashukuriwe Mungu, siku hii ya leo tumekuwa na ibada kumshukuru Mungu. Ni Mungu mwenyewe tu ajitwalie utukufu, kwa sababu bila yeye sisi tusingeweza chochote. Tunawashukuru NYTV kwa kututia moyo, kwa kutusapoti. Mmekuwa bega na bega kwetu sisi kutuwezesha, mmetutia moyo, tumejisikia vizuri. Pia tunawashukuru enyi washirika wa Tanzania wote kwa ujumla. Wapo watu ambao wamechanga michango yao, hawakujisaza, walijitoa na wengine wameendelea kutoa. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanikisha mambo haya yote. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sina mengi ya kusema, namshukuru Mungu katika hili. Amen.
Vigelegele vya asante kwa Yesu.